Ntangi Maronja.
Ndio.
Ni mkazi wa Kishiri A, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Nilipata ajali tarehe 8 mwezi wa 7 2024.
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu nilienda kupata nikiwa hospitalini.
Ndio.
Lakini katika matibabu sikupata msaada wowote.
Ndio.
Nilipoanza kufuatilia baada ya miezi 6 ndipo nikapata unafuu wa kuweza kutembea. Nilikuwa siwezi kutembea. Nilipoanza kufuatilia utaratibu nani katika kituo cha polisi sijapata msaada wowote.
Kituo cha polisi cha wapi?
Cha National kati pale nani mjini cha mkoa.
Cha mkoa. Ndio.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ni hatua gani zilichukuliwa sasa?
Sijaona.
Kwenye matibabu ni nani alikutibu? Kwa sababu ninaona kuna makovu. Hebu nione.
Matibabu nilikuwa nahangaika mimi na ndugu zangu. Lakini upande wa muhusika, kwa mfano dereva mwenye gari hajatoa ushirikiano wowote.
Ndio.
Basi kabisa ya kwamba ndugu zangu wameniondoa kwa sababu gharama zilitushinda.
Ndio.
Hatukupata msaada wowote, tukaenda kupata huduma katika tiba za asili.
Ndio.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ninaiomba serikali iingilie kati swala hili, kwa sababu mimi sina msaada wowote, angalau tu hata bima iweze kunilipa kama gari ilikuwa na bima.
Ndio, labda sasa kwenye ofisi ya mwanasheria yani wa serikali DPP tayari nani ulishafika kwenda kupeleka haya malalamiko yako haya?
Malalamiko yangu niliwahi kwenda ofisi ya RTO lakini sikubahatika kumpata Mpaka leo, ila nilikuwa na wakuta wale wasaidizi wake wananiambia yupo kwenye msafara, kila nikienda yupo kwenye msafara, narudi tu.
mpaka leo. Okay, labda mpaka sasa hivi tayari ulishakwenda mahakamani, labda ile kufuatilia kujua kwamba kesi hii yani imefikia wapi?
Sitambui ya kwamba kesi imefikia wapi mpaka sasa.
Ehe.